Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Kazi yangu mimi ni kukuletea zile ambazo zina trend zaidi katika mitandao ya kijamii, nitakuwa nikikusogezea hapa karibu zaidi yako wewe. Cha msingi zaidi wewe kufanya ni kuhakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazodondosha katika channel hii. So leo hii nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na tasnia nzima ya filamu nchini Tanzania. Hapa tunazungumzia Bongo Movie, ambapo Bongo Movie wamepata fursa, ambapo kuna kampuni mojawapo imeamua iandae website, ambapo website hiyo itakuwa ikisaidia zaidi usambazaji na upatikanaji wa kazi za sanaa za wasanii wa filamu nchini Tanzania, yani movie za Kiswahili. Sasa kampuni hiyo inafahamika kwa jina la Swahili Flix, na walikuwa wakifanya kikao siku hii ya leo, ambapo walikuwa na waandishi wa habari wakijadili swala zima na jinsi watakavyo introduce au kulaunch hiyo website, ambapo maandalizi yao yatafanyika, yani tukio hilo litafanyika mnamo tarehe 31 mwezi huu. Sasa katika kikao hicho kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa zaidi na kutrend katika mitandao ya kijamii ni tukio la moja kati ya malikia wa Bongo Movie. Hapo tunamzungumzia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la IRENE UWOYA. IRENE UWOYA ni kwamba alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kitu kikubwa zaidi alichofanya ni kwamba alinyanyuka juu na kuchukua pochi yake na kuanza kutupa pesa za noti ya 10,000 10,000 kwa wale waandishi wa habari waliokuwepo pale, hali ambayo ilileta kidogo mtafaruku baada ya waandishi wa habari kuamua kugombea zile pesa ambazo zilikuwa zikirushwa na IRENE UWOYA, kitu ambacho kilileta shida kidogo katika kikao kile. So ukiwa kama mdau unazungumziaje tukio hilo ambalo IRENE UWOYA amelifanya? Pia vile vile basi kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha tu unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile kama una maoni yoyote unaweza ukaweka katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tukiiona. That's it. Your boys out.